Hiyo gazeti ndio mkuje kwa ingine. Sofia, huyu mtu ameenda jikoni kuleta chai, amesema leo nikwambie. Ako wapi mwanamke?
Wewe. Wacha kuongea, umeambia nini Sofia? Unajua nimesikia ukiongea na Sofia hapa.
Nimewambia wanawake wenzake wako jikoni.
Wacha kuongea mbaya. Mwanamke ni nani mwanamke hapa?
Kwani hao wamekuitisha chai mingi aje leo?
Wacha hapa anakunywa chai. Kwani wewe ukunywa chai shauri yako?
Eh?
Si unajua ulilipiwa saa hizi ninaweza kukataa kukufanyia nini?
Unajua mi tangu president asema watu wajuane na watu wa nyumba kumi, unaona vile niko na marafiki. Wewe si wa nyumba namba?
Number 3.
Na wewe ni wa nyumba namba?
Number 4.
Ah, wote hiyo nyumba namba 3 na nyumba namba 4 ni kujenga wanajenga.
Eh.
Ni watu wa mijengo huko.
Hii chai haijaiva. Ni namna gani?
Eh?
Wewe kunywa chai, wacha maneno mingi. Hiyo nyingine nafasi tumebakiza ni ya usingize mafua kwa kikombe. Sasa zilivi nilikuwa nakwambia hii maneno ya nyumba kumi kuna mahali naona yesi wake.
Eh? Eh. Kwa nini? Unajua kwanza mahali pengine natoka hapa Githurai.
Sasa
Nyumba kumi yezi waka, tunakuja unaambia mtu ati tujuane ati unafanya nini? Hiyo ni noma. Wewe unataka kujua business ile nafanya. Nikupatie business idea hapa bure. Wewe kwanza niambie uko na pesa ngapi hapo ndo nikwambie mambo yangu.
Anyewe, hebu acha nijaribu na wewe. Wewe unafanyanga biashara gani?
Eh.
Unajua nakuanga rafiki yangu lakini sijaijua unafanya kazi gani.
Nilisema forever kazi yangu iko chini ya maji. Eh, nyumba 10. Mimi
Ngoja kwa customer mtakula maandazi ama chai?
Utaleta maandazi eh?
Maandazi.
ni watu wa kuuliza hawa hata ukipaka mawe mafuta.
Sawa.
Wanaweza meza.
Usijaribu. Ile kubwa, ile ulipika kubwa kabisa leo.
Sasa Wosuto ametengeneza maandazi mzuri na nyinyi nyamaza. Sasa silipi nilikuwa
Lakini mambo ya nyumba 10 mimi yanikasirisha. Ukuwe na prefect kwa shule, alafu tena unakuja tena huku nje tena serikali tena inasema tena utafute tena prefect wa
Ah, wewe
Unajua
maisha tena.
ngoja kwanza, hii chai ni
aba jamaa wanakuanga nini wa nyumba kumi. Huyo mzee sasa mwenye anasimamia watu wote anaitwa Mutuleti.
Mutureti.
Mutuleti.
Sio ni nini sasa?
Sasa ni ule elita wa hiyo boma.
Unajua kwanza wazee saizi ni wajanja sana. Wanasema ati serikali ilitutoa kwa mpango ya Uwezo Fund. Sasa serikali itupatie pesa wazee, tunaenda tukipewa baridi huku kabaridi tukijuana watu kumi kumi.
wacha kukaribisha hapo.
Serikali iwe investie kuwanunulia pombe ndio wajuane watu wa nyumba kumi kumi. Hiyo ni kitu yenye haiwezekani.
Sasa unajua utasikia ule mzee mwenye amekuwa nyumba kumi anatai pesa ya kuongoza hizo nyumba kumi.
Eh? Na by the way, juzi ulisikia nani?
Nani?
Shebesh alienda Harambee.
Nilisikia ilikuwa aje?
Akatoa 1 million. Shebesh alienda akatoa 1 million. MC akasema, wapi makofi ya Shebesh? We, sema kutoka mbio.
Sasa ingine wewe unakuwa mjinga. Sasa yeye alitoa 1 million.
Eh?
Ako na pesa.
Alitoa 1 million. Wakasema wapi makofi? We. Hakungoja, ngoja.
Ako na pesa. Sasa
Once bitten twice shy. Ni kama vile juzi tulikuwa tumeenda nini hiyo wakati tunakwambia watu huvuta bangi. Wewe umeivuta bangi?
Kidogo tu.
hata wacha kidogo. Kuna watu wamepanda. Mtu sura inaonyeshanga mtu amepanda. Kuna wale hata polisi akishika anakuuliza mbona hujajisuku?
Ametishi bangi anarusha.
Si wewe ni suspect.
Amuitisha shamba.
Kama huyu na suspect anaitwa suspect ya wino.
Mimi nakwambia nikiwa shule kuna kijana alivuta bangi. Alivuta bangi. Akaenda kalala kwa, unajua sasa vile watu hulala kwa uwanja ya nyasi. Wamevuta bangi wakiwa wawili. Mmoja amelala kwa uwanja ya nyasi amelala. Amelala alafu mmoja amelala kando yake akamwambia, "We, nisongee ndaanguka."
Anaota.
Anaota. Ambaye nisongee. Kwa uwanja usongee wapi? Bangi ni mbaya.
Hao jamaa walikuwa nakufa na njaa.
By the way, mimi mbona uniletee mandazi?
Oh, maandazi nakuletea.
Na umejua nikimaliza unaleta ingine.
Kwa hivyo nyinyi hata si gazeti iliyoleta hapa ni chai. Hata msomi gazeti.
Baadaye.
Ulienda nini?
Sasa
Sunday ulienda Nyayo Stadium. Hiyo nini? Ulikuwa unaona vile mapolisi walikuwa wanacheck mtu.
Nilikuwa
ai we.
na umejua nilikuwa na shilingi 3 bwana, wangeniibia mimi.
Polisi anacheck mtu mpaka kwa chakula.
Mpaka naingiza bwana.
Kwa chakula.
Ati umebeba take away.
Walimwaga, niliona wakimwaga juice.
Uliona akimwaga juice?
Walimwaga juice. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Mbona mimi niliona mtu niliona polisi hapo hivyo ana misbehave.
Na ni ya mtoto mdogo.
Anasema
Kwa mandazi yako hapa.
ati ofisa, hii watu wameingia hapa na pizza, hii pizza ni kani? Anakula pizza ya mtu anasema ati anacheki kama imeundwa na bomu. Pizza imeundwa na bomu.
Wewe unakuwa mjinga. Wewe ndio ulikuwa polisi. Sasa watoto wameanza mtihani.
Ngoja kwa hapo hiyo umesema unajua mtu amefanya story ya Asante wale wazee walikuwa huko. Unajua mimi nahurumia sana wazee wa kitambo.
Wazee wa kitambo.
Wao mashujaa.
Ile masuja yetu ile ya kitambo hii.
Walikuwa wana survive aje? Hakuna gari. Hakuna simu. Hakuna Facebook.
Facebook.
Hakuna Twitter. Hakuna hizo vitu zote, walikuwa wana survive. Maisha yao ilikuwa ngumu sana. Unajua sasa kwa hivyo ulikuwa unapata labda kuna mtu anaitwa messenger wa kutumwa apeleke ujumbe.
Message. Omotumwa.
Omutumwa. Una ujinga sana. Kama kutoka labda Kiambu mpaka nini? Mpaka kutoka kama Kiambu mpaka Thika. Messenger ametumwa apeleke ujumbe. Sasa unajua ni kutoka mbio. Anatoka mbio, anatoka mbio, anatoka mbio, anakuja. Alafu anakuja anafika mpaka Thika. Watu wa Thika waambia haya. Umetumwa umtuambie nini? Nimesahau, ngoja nirudi tena niambiwe.
Sasa hivyo ndio unatubeba kama maandazi sisi tulikuwa tunafikiria.
Amesahau. Tena anarudi tena anakuja nilipigwa na upepo hiyo kitu yote niliambiwa ikasahau. Na amechapa 40 kilometers. Thank God Facebook iko sahihi ya
Facebook wenyewe sasa hizi technology tunaenda mbali.
Na hii Facebook wanaenda gani?
Ndio nilikwambia ni masomo. Wewe utasoma, vunga mdomo yako na ukule chakula.
Si mimi nakwambia.
Na kama umeshiba utoke uende. Huyu jamani wa wapi?
Ni uhakishe ile kitu mimi naona.
Anakula kama mwendawazimu.
Uhakishe ile TV yako.
Toka uende.
Ama hata ni screen.
Anasema uhakishe TV. Amesema ukweli.
Stima zilienda. Stima ilienda. Wacha nijaribu.
Akisha hiyo TV.
Hakisha TV bwana.
Wacha nijaribu.
Akisha hiyo TV. Huku hivi stima inaendanga kila siku.
Ama hii TV yako inakuanga ya ku.
Wacha kuongea mbaya. Wacha kuongea mbaya. Wacha kuongea mbaya.
Huyu ni mtu.
Hakisha hiyo TV yako mimi naona.
Sasa
Unaona vile nawasaidia? Nikisimama hapa hivi kura mnanipatia pia
Unaona hii jamaa?
We, kama mmeshiba mlipe muende.
mimi, sawa?
Mlipe mtoke.
Sawa.
Wewe tonga. Unaona hii jamaa?
Mlipe mtoke.
Unaona hii jamaa? Akule chenye anataka mimi nitalipa.
Oh. Hawa ndio wale utasikia nini tabo.
Money is not an issue, eh?
Huyu ni mtu akufanya, huyu ni mtu hajasoma.
Wachana na wewe. Huyu atasoma. Ndio nilikwambia Kisamu, tunataka tuguisie watu.
Wewe unajuaje? Sijasoma lakini mimi niko na pesa.
Funga hiyo mtomo yako, kuna mtomo mrefu tutakata.
Watu wa nini?
Tuambie watoto wa nyumbani tunaguisia success.
Basi watoto wa shule Form 4 class 8.
Wanafanya mtihani. Unawambianga churu si tena.
Wish you success. Turus.
Churu si success. Sasa unajua tumewawisia success. Lakini pia tuko na secret. Mimi ninaona tuwafundishe style ya kuiba mtihani.
Style ya kuiba mtihani?
Secret.
Niwafundisha?
Ya kwanza.
Kuna moja inaitwa Mungu Saidia.
Basi.
Mungu hiyo naijua.
Basi hiyo ndio mzuri.
Unajua ile je unaandika majibu hapa.
Hiyo naangalia juu ya mabati.
Hiyo inaitwa Mungu Saidia.
Mungu saidia. Sasa kuna ingine nilileta inaitwa okoa jahazi.
Okoa jahazi ni gani? Oh, ni
Okoa jahazi ni ile una sauti chibu alafu watu wote wanasikia.
Ah, hiyo tena na hiyo imenitupa. Unajua nilikuwa nafanya mtihani ya chemistry.
Tusome hiyo story.
Alafu hiyo ya kwa jahazi ati ya mtu kushout usikie. Jamaa mwingine hapo mkale akakuja akatuambia swali ilikuwa what is force?
Force.
Unajua jamaa akatuambiaje? Ati force is a bush in a bull.
Ah, soma nisikie bwana. Wewe soma nisikie.
It's a bull in a bush. Unajua mimi nikaandika force is a bull in bush.
Sasa hata wewe hujui na unang'ang'ana hapa wewe wacha.
Kumbe is a push in push and pull.
Hata wewe hujui mpaka wale. Unajua kutranslate hiyo kwa Kisii ni yeye yoro sana.
Yeah.
Yaani ni ndume ya msituni. Wewe ni mjinga, wewe huku translate hivyo. Unajua wacha nikwambie style mzuri.
Kuna ingine imetoka latest ya kuiba mtihani.
Hii inaitwa aje?
Inaitwa KDF. Unaingia na tu KDF tu wako.
Wewe unaona chai ni bei kali.
Kengine unaficha hapa, kengine unaficha huku.
Kalikuwa chai ni bei kali bwana. Wewe namna hiyo.
Unaingia unatufungua huko ndani unasoma.
Alafu ukitoka nje ukipatikana na pepo bag mambo itakuharibikia.
Nani huyo?
Mbaya sana.
Hii ni bunduki.
Nani?
Hii ni bunduki.
Wewe mko na kierere, kuachana kierere, mwikara zuchi zitavishika
Ni bunduki.
Wewe unasikia
hivyo.
Unakumbuka
wanakataza bunduki na watu wengine wako nayo.
Sonko alisema mtu kama ako na bunduki anapeleka kwake anampatia 50,000.
Basi peleke ile yako.
Eh?
Hii jamaa peleke
Watu wako na kierere.
Eh?
yake.
Fanya hivi.
Unajua sasa ujinga, we hawajaitisha kisu.
Wewe.
Unajua mtu atasema ati sijui bunduki ni 50,000, anadhani kisu atapatiwa 3,000.
Hii ni mrondo.
Hii jamaa ako na bunduki apeleke apewe pesa.
Hakuna kisu. Kisu ya mboga.
Alafu tuende
Sasa ndio nilikuwa nafikiria.
Hiyo ni ujinga.
Unajua kuna wanaume werevu kama hapa kina baba huyo ndiye Njuguna. Njuguna nilisikia akisema atashika hii bunduki, unanunua bunduki 20,000. Halafu unafanya nini? Unaenda unapatia Sonko anakupatia 50,000.
wewe kaa hapo hata hujui kusoma.
Natajirika mara moja.
Namna gani?
Unanunua bunduki pesa ngapi?
We, umenifanya hivi. Si umesiba?
Bwana, sasa
Fanya hivi. Lipeni mwende.
ngoja kwanza.
Toa pesa wewe.
Ngoja kwanza.
Nitawatoa viatu.
Hebu nione pesa ngapi?
Lipeni.
Hiyo ni shilingi 30.
Enda soma pale.
Shilingi 30 30. Hiyo ni 60. Wewe.
Songa kwanza tuwasome hapa.
Fanya hivi.
Namna gani wakisha TV sisi.
Hamuna pesa. Fanya hivi. Hizi zinatoka pesa mzuri. Toka uende. Toka.
Wewe ngoja kwanza.
Amuka.
Chukua hii kitu ya Gor Mahia hii.
Najua wale watu
We umejua We, umejua niko na pesa mingi, mkinigusa namna hii ikipotea
Wewe, fanya hivi, toka mwende.
Boss, boss, wacha nikwambie.
Toka mwende, toka mwende. Kwanza wewe nitakutoa viatu, umetoa nini?
Huyu ndio alinileta hapa bwana.
Toka mwende. Wewe unajua watu, wale watu nimegonga, toka
Hizi
Boss,
muende.
viatu za watu hata ukitoa hakuna kitu
Toka kabisa.
Sasa bwana we,
Toka muende.
itakusaidia.
Wewe, toka kabisa.
sasa bwana we. Rafiki yangu namna gani?
Toka, toka muende.
Nini? Mimi sikujui.
Mnatusumbua.
Mimi ni rafiki yako kutoka lini?
Hao watu, unajua wale watu nimegonga.
Toa watu hapa.
Sasa tokeni muende, toka uende. Saitani. Sasa nilikuwa nakwambia Sleepy. Hapa ndio wale unasikia bako na bunduki. Hii unaweza ununua pesa ngapi?
Gani hebu?
Hii.
Hii. Unajua ni wanawake, huyo mwanaume mwenye amekuwa hapo unajua jamani gay.
Hii ndio ni gay, ni gay, ni gay.
Unajua vile magay wameleta noma. Ndio nilikuwa naona ananisongea songea hapo, unaona mimi natoroka.
Ndio nimeona unanivinya vinya.
We.
Enyewe nasikia hii story ni mbaya sana, ni wanaume wanakatia wanaume wengine.
Lakini wewe umeikatiwa na gay.
Oh, mimi nikubali.
Mimi kuna mwingine kuna mwingine ashainipata hapo town.
Hata sura yangu hawezi ngoja.
Akanisimamisha na anaongea kama msichana. Mpaka ananijua jina. Mpaka alikuwa anafanya hivi. Sleepy. Unajua nikashinda huyu jamaa ni nini bana eh? Huyu mwanamke ako na ndevu na mpaka ako na kakiara.
Yeah.
Ananiambia wewe Sleepy, nikakupata kwa kakona unaweza nitabua. We, nilitoka mbio.
Wewe unajua nakuzazi mengi. Wewe nakuzazi. Kwanza penye uko mvuvi, wewe uko na timandi. Nilikwambia uko na timandi sana.
Kuna ubaba sana eh?
Sasa haki ya Mungu kazi ingine unanifanyia.
Mimi niliogopa.
Sasa unajua ndio juzi nilikwambia kuna hapa huyu msichana wa Kenya.
Ah, huyu mzungu mwenye anashindwa kulipa bill. Wewe una support mzungu ama wasichana?
Mimi wacha nikwambie. Mwanaume ni mwanaume. Saa zingine na vitu ujitete.
Sasa unasimama na mwanaume. Sasa unataka huo mzungu mimi kwanza ananikasirisha na nataka kuongelesha wazungu wote.
Najua.
Wewe unajua vile inauma sana. Kitu ya kwanza wewe unaona wewe ni msichana wa Kenya na hao wazungu wanakuanga wazee. Huyo msichana amevumilia na uzee yako, alafu unakataa kulipa bili.
Acha kuongea mbaya.
Eh?
Wacha, lakini na ni mbona wacha sio ati tunabasengenya, lakini wasichana hata nyinyi angalianga watu mnatembea. Unapata mtu ni mzee mpaka body balance hakuna, anajibalance kwa hewa na mikono, anatembea hivi. Napata msichana anafuata yeye kutoka nyuma.
Ati huyo mzungu anajifanya ati akwambia huyo mzungu acha tumwambie ukweli.
Na nilikwambia mwanaume ni nini? Mwambie.
Ukweli. Mwanaume ni kulipa bills.
Ni kusipenda.
Kusave achia Yesu.
Wewe ni mjinga.
Spend.
Ndio ile ingine ulisikia. Mwanaume ni six pack, eh? Kitambi uachia stove.
Wachia stove ama mwanaume ni kitambi. Cubes wachia Royco.
Sasa jamani fikiria.
Lakini wewe mimi niko na cubes.
Wacha wewe. Wewe uko na cubes. Hapa tukitoa hivi wasichana watauliza kwani Sleepy anakuanga msichana? Wewe najua kwenye usimeinuka huko chini hakunanga kitu. Na wacha nikuulize.
Niko na umama sana
Mbona sasa ndevu yako inamea side moja?
hata nimekasirika. Gani hii?
Inamea side moja. Hii side nyingine ni kiara. Uko na kiara kwa nini ya ndevu?
Hii ni mohawk.
Ati ni wewe mwenye alikuroga alikufa.
Unadhani hii ni mchezo? Hii ni designer.
Wewe mwenye alikuroga alikufa.
Mohawk.
Sasa unajua leo sikulipisi. Ulilipiwa.
Si nilipiwa ya wiki mzima. Unadhani naweza sahau? Hata ile kitu yenye nataka unisaidie ni hii nini ya jicheki.
Ah, jicheki sikuachi. Sikucheki.
Anipatie tu tafadhali. Haya kajicheki.
Ya leo wacha nikuachie. Chuli melipa tena. Najua huyu.
Sawa. Kwa hivyo hii ni yangu. Mimi ndo naenda kujicheki gazeti. Na kia Mungu nikishinda hapa hivi. Nikishinda 100,000 hautainiona kwa hiyo hoteli yako, nimesema hivyo.
Wewe ni mjinga sana. Jicheki kuanga hapa nyuma. Wewe ni malenge.
Na hii ama hii ni ya wale wenye wameshashinda.
Hata waizi ambia hiyo ni ya pale pamezinda. Wewe ni mjinga. Na nilikuambia masomo ni mzuri. Fanya hivi. Ambia Sofia churusi nimekupatia ya leo lakini.
Chorus. Nipatie ya leo.
Churusi.